La kwanza linalomfanya Mungu ashindwe kukubariki wewe, namba moja ni dhambi. Maisha ya uovu yanamweka Mungu mbali na mwanadamu. Utaungana na mimi kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mpaka ya 7 inaeleza kisa cha Adamu akiwa ndani ya bustani ya Edeni. Biblia inasema Adamu alipomkosea Mungu akaonekana yupo uchi. Maana yake nini? Maana yake akaondolewa kwenye bustani ya Edeni. Mungu akamwambia hivi, Adamu, uko wapi? Adamu anasema niko huku nimejificha. Kwa nini umejificha? Niko uchi. Sasa dhambi itamfanya Mungu ashindwe kuifikia maombi yako au kuyafikia yale maombi uliyoomba. Dhambi itaondoa baraka ya Mungu. Usitarajie kubarikiwa na Mungu kama maisha yako ni ya dhambi. Akili yako inawaza dhambi, macho yako yanatazama dhambi, masikio yako yanasikia dhambi. Huwezi kuiona baraka ya Mungu kwa maisha ya dhambi. Namba mbili, kwa nini watu hawapokei baraka ya Mungu? Mungu huwa anaangalia a future presence of God. Huwa anaangalia uwepo wa Mungu, uwepo wake wa baadaye ndani mwa maisha ya mtu. Anyway, inawezekana hujanielewa. Mungu anaangalia mahusiano yako na yeye kesho, kesho yenu wewe na Mungu. Sawa? Mahusiano yako wewe na yeye, kesho yake, kesho yako baada ya yeye kukubariki. Yaani anaangalia nikimbariki huyu mtu, je, ataendelea kutembea na mimi? Nikimbariki huyu mtu, je, atakaa na mimi? Je, tutashibana? Sasa wengi hawabarikiwi kwa sababu future zao ni mbaya, yani kesho yao ni mbaya baada ya baraka. Hebu fikiria ungekuwa ni wewe, una rafiki yako unataka kumpa zawadi. Inawezekana unataka umpe gari au nyumba, au unataka umpe biashara au umfungulie biashara. Lakini unajua kabisa huyu mtu nikimpa nyumba tutakosana. Je, utampa? Jibu ni hapana, huwezi kumpa. Unajua kabisa huyu mtu nikimpa mtoto tutakosana. Unajiuliza, je, huyu mtu kwa nini nimpe? Wakati nikimpa mimi na yeye tutakosana. Kumbe sasa Mungu naye ndivyo alivyo. Akishajua huyu mtu nikishampa baraka tutapishana, hawezi kumpa baraka huyu mtu. Mungu akishajua huyu mtu mimi na yeye tutakosana kwa sababu ya nyumba, kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya gari, anaona hakuna haja ya huyu mtu kumbariki. Mtaungana na mimi. Ni wangapi wanaoenda makanisani kuomba kazi, Mungu awape kazi, na baada ya kupewa kazi wanamwacha Mungu, hawatafuti tena ibada. Ni wangapi wanaoomba uchumba waolewe, akishafunga tu ndoa anaacha kabisa mambo ya Mungu, anaacha kabisa kumsikia Mungu. Nataka akili yako na ninakuombea usije ukawaza kumwacha Mungu, usije ukawaza kuendelea kuishi kwenye hayo maisha ya dhambi. Vitu hivyo vitaikaribisha baraka ya Mungu moja kwa moja. Achana na wale wanaotafuta baraka kwa waganga wa kienyeji, wanaotafuta baraka kwenye mizimu, wanaotafuta baraka kwenye ndagu. Nazungumza mtu unaitaka baraka ya Mungu moja kwa moja. Mungu akubariki. Amen.